Crazy Rocket now available on PMBet.
Ilikuwa ngumu kwa sababu tulihitaji kupata alama tatu kwenye mchezo wa leo. Ilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa tukicheza na vinara wa ligi, lakini ilikuwa ngumu kwa sababu sisi tumetengeneza nafasi nyingi kwenye huu mchezo, lakini isivyo bahati hatujaweza kuweka hata mpira mmoja kwenye kamba. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo, pressure ilikuwa kubwa, tunaona kama itapatikana hapa, itapatikana pale, lakini mpaka mwamuzi anapuliza filimbi ya mwisho haijawa upande wetu, imekuwa ni upande wa Azam. Kwa hiyo pongezi kwao, na sisi tunarudi nyumbani kujipanga licha kucheza mpira mzuri leo. Kwa hiyo tutakwenda kujiuliza nyumbani tumekosa kosaje matokeo.
Mpira mzuri.
Mpira mzuri sana, watu wameenjoy.
Okay.
Watu wameenjoy kwa sababu hata data pia zinasoma. Sisi tumepiga pasi nyingi zaidi yao, pasi 5600.
Sasa hizo takwimu muda huu mchache umeziona wapi?
Kwa sababu sisi tuna watu wa hizo video nini mnasema?
Au ulikuwa unahesabu?
No, yani unajua sisi tunaishi kitaalamu. Unajua mpira sasa hivi ni kijiji. Kwa hiyo bana hiyo pasi ya 3000, pasi ya 5000. Kwa maana yake timu bora imepoteza mchezo wa leo. Na nilikuwa namwambia Babu Zaka pale, mganga wao wasimwache, mganga mzuri.
Kwamba amewasaidia.
Au na nyinyi mnamtaka?
Sasa chance ya Selemani Mwalimu inakuwaje, yani inakuwa kwaje isiwe bao?
Mnamtaka na nyinyi hawapi?
Top scorer leo ambaye anaongoza kwenye kikosi chenu ameshindwa
Actually unajua Selemani Mwalimu ametoka kwenye majeraha. Kwa ambao wanamfahamu hakuwa kwenye ile kasi yake. Na hata dakika ambazo amecheza zilikuwa ni nyingi kidogo, kwa sababu mtu akatoka kwenye majeraha akakosa mechi kama tatu, anakuja kucheza kwenye mechi kubwa kama hii ambayo tayari kina Babu Zaka washazungumza na mababu zao huko Tabora. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni magumu kidogo, lakini sisi tunafurahi wametuonyesha mchezo mzuri vijana, sio kinyonge, yani hatujafungwa kinyonge. Magoli yao umeyaona hapa, yani piga, unajua zile, yani kama unacheza upatu huku na huku, goli la kwanza limeingia, goli la pili ndio hivyo tena, Mungu nisaidie.
Ibwe akasema Lukaku kaingiza kambani, alikwambia?
Ndio Mungu nisaidie. Yani yale watu Mungu nisaidie, watu wanapata magoli. Kwa hiyo nimemwambia pia Babu Zaka watakuja Tanzanite kwa raha, Jahannam ya mpira, Jahannam.
mnapenda jahannam sasa hivi.
Pale Jahannam. Pale atokaki mtu. Nimemwambia wanajua. Kwa hiyo wasijipe matumaini. Kwa ambacho amekipata leo cha bahati nasibu, basi bahati nasibu pia hatakuwepo kwenye mchezo wa raundi ya pili. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kupata alama tatu. Sisi tunarudi nyumbani. Tuna mechi mbili ngumu. Tuna Namungo, lakini tutarudi tena Dar es Salaam dhidi ya Ndimbe na Nyau.
Okay. Isa, umeonekana kama kasi ya Fountain sasa hivi imeteremka kidogo, vile ambavyo ilikuwa imeanza, vile ambavyo ilikuwa ipo katikati, tunaenda kugawa mzunguko wa kwanza katika ligi msimu huu.
Hivi ukifuatilia kaina timu zote bora duniani zimetetereka.
Okay.
Si ndio?
Kwa ni sana Madrid, Man City.
Madrid, Man City, Yanga.
Mnajifananisha nao.
Si ndio timu kubwa zote.
Kama Yanga.
Tofauti yetu sisi na wao ni kwamba sisi tuna kidogo tunacheza mpira mzuri kuliko wao.
Kuliko nani, Yanga au
Kuliko Yanga. Kwa maana yake kwa sababu unajua leo walikuwa wakitufuatilia tarehe 29 sio mbali. Kwa timu zote bora duniani zilitetereka. Kwa ni jambo la muda linapita. Kama ambavyo sisi tutarudi kwenye nafasi zetu zile.
Unaweza ukaenda mpaka msimu.
Hapana, bado tuna mechi 15 raundi ya pili. Wewe Mungu aweze kuwa wa kwao peke yako.
Kwa hiyo pale kwenye top 4 mnajiona pale.
Sio tunajiona sisi nafasi zetu ni mbili. Hii shikeni, itunzeni jamani.
Ipi na ipi? Ubingwa
Ubingwa au nafasi ya pili, kwa sababu target sisi ni kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Ili ushiriki mashindano ya kimataifa maana yake ni Champions League, sio ya makombe mengine.
mnataka Champions League.
Champions League. Uwe bingwa hatupataki.
Alipo Simba mpataki.
Very serious. Takuja tena kunihoji nikizungumza.
Kwa nini upataki alipo Simba?
Kwa sababu timu kubwa, timu bora, timu bora.
Unaongea nini na umefungwa? Anaongea nini na akafungwa?
Unajua
Eti Tabora ni mbali kama umefungwa?
Kutoka Tabora?
Kutoka hapa Dar mpaka Tabora.
Kama umefungwa? Ah, mbali.
ni Babati jamani, Tabora ni wapi?
Mimi ni Manyara.
Tabora unajua unamkumbusha machungu.
Babati, yani sio
Tabora unakumbuka machungu.
Tabora, sijui Babati huko kote mbali. Saizi huyo hapa, mmefikia wapi?
Hiyo siri yetu.
Mbali.
Siri yetu.
Kutoka Chamazi.
Pazito.
Kwa hiyo waandishi wa habari wenzangu nawaambia, hawa leo unajua inaitwa fulku kwenye mpira wa miguu. Hashimu Ibwe anaweza akasema hapa timu bora imekosa matokeo leo. Tuwapongeze. Nimemwambia Babu Zaka na yeye anakuambia mganga wenu msimuache.
Haya, tufanye kweli timu bora imepoteza mechi leo.
Ndio.
Ehe, kwenye msimamo wa ngapi?
Hiyo sasa ni mambo ya bodi ya ligi ya Boimanda.
Kafa paka kazi kwa nyau.
Mambo ya Boimanda.
Isa anasema wanataka wao wacheze Champions.
Unajua hawa walikwenda Champions League. Usicheki.
Experience kidogo.
Sisi nani zai hakuna experience. Unajua hawa wametuvua
Yeye mache, mnataka kucheza?
Anataka Champions League.
Champions League.
Inshallah nawaombea.
Unajua hawa
Inawezekana.
sisi tunataka tuwaonyeshe namna gani Champions League inachezwa.
Wallahi inawezekana. Sio maana mimi nikasema inshallah.
Kwa sababu wao walienda, hawa walienda Kilichotokea wote mnakijua, ni aibu kwa taifa, si ndio?
Kuna watu hawajui kwani. Kuna watu wako mpaka sasa hivi, lakini
Akina tunazungumzia hawa. Hawa walienda ni aibu kwa taifa. Kwa hiyo sisi nataka tuwaonyeshe kwamba
Mara ngapi aibu kwa taifa, mara ngapi?
hiyo sasa mtajua nyinyi, lakini aibu, sina cha kumbuka kwamba ni aibu ilitokea.
Ah, okay.
Mara ya mwisho nyinyi mnashiriki Champions League.
By the way, sisi tumefurahi kumuona mchezaji wetu leo anacheza kwenye si Faisal MVP wa mechi.
Nani? Nani?
Haujaona? Alikuwepo Faisal, jezi namba 6 mgongoni na 0 ukitaka.
Sawa. Amefunga. Kafunga leo.
Hata sikumbuki.
Pasi ya goli.
Sikumbuki.
Kapiga shoot.
Sikumbuki.
Sasa nakuaje mchezaji? Unamtajaje mchezaji ambaye hajapiga shoot hata moja kwenye mchezo wa leo?
Nakumbuka wewe bwana mbuzi huwezi kuwa na akili kuliko wasimamizi wa ligi bwana.
Tunazungumzia namba mchezo wa leo Ibwe.
Huwezi, wewe sikiliza. Selection ya mchezaji bora wa mechi inafanywa na paneli ya makocha wabobevu wakiwemo walioko kwenye paneli ya timu ya taifa.
Sijakataa.
Una mashaka nao?
Kapiga mashuti mangapi leo?
Una mashaka nao?
Katoa pasi ya goli.
Basi man of the match nani?
Abdalla Kulandana Yasin.
Unampa tuzo saa ngapi?
Tayari tushamaliza naye.
Ah, okay. Very good.
Kwa hiyo umekubali kwamba MVP wa mechi hajapiga shuti hata moja.
Ni kweli.
Hajatoa pasi ya goli.
Ni kweli.
Vigezo vipi vimetumika?
Faisal Salum Abdallah.
Jina.
Ewa.
Haya bwana, hongera.
Hongera na wewe.
Karibu Babati.
Maumivu ni makali. Unajua bwana hawajampendelea. Jana wameshonwa dada, leo wameshonwa kaka.
Hiyo ndio yenyewe.
Umeona eh? Kwa hiyo huo ndo mpira.
Hiyo kaya.
Stahimili, vumilia na waambie watu Chamazi ni sehemu salama.
Tunakubali.
Hamjafanywa vurugu, mmekaribishwa vizuri.
Na kweli. Kabisa.
CEO pale amepewa namba na CEO wetu walikuwa wanazungumza pale.
Namba tena.
Sasa we vitu wanavyozungumza ma CEO wawili, wewe unaweza kuongea nini?
Kwamba ni
Wewe unaongea na mimi.
sawa. Yaani kwenye namba hapo ndo nimeshtuka.
CEO na CEO, wewe na mimi. Kwa hiyo anataka apige ramli akiwa nyumbani kwake, anataka kumwambia kitu. Wewe vipi bwana? By the way, sisi tumefurahi kushinda mechi. It was a very good game. Tabora United walitufunga mechi iliyopita, lakini wenzetu hawa wa Fountain Gate exactly ambacho tulikiexpect kutoka kwao, kutoka kwenye yani Tabora na Fountain Gate tulikuwa tunajua kwamba ni mechi ambazo zimechangamka sana na ni mechi ambazo ukweli uzungumzwe, kuna mchezaji mmoja mmoja ambao ni wazuri na team kama team collectively wako vizuri.
Tulimfunga Coast.
Obvious ulikuwa unategemea mechi ngumu na tough kama hii, na ilibidi kuvaa mabomu, kutumia jitihada binafsi ili kushinda mechi, na tunamshukuru Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Haya mengine ambayo mmeyasikia ni lazima tu tuambiane, kwa sababu mpira ndo ulivyo. Sisi tumezomewa na watu wako chini barabarani, tumepanda ndege juu, tumezomewa kuanzia njia ya Tabora mpaka tunafika Dar es Salaam. Ndio ujue kama mpira una ujangili.
Pole sana.
Sasa hao wenzangu wanaokula basi Dar es Salaam hapa mpaka Manyara, sijui
Sasa mambo basi yameingiaje?
Na hiyo ya Tabora semaje?
ampandi ndege nyinyi mara mwisho lini bwana?
Ndege ipo. Tumekuja na ndege.
Ya Tabora wanasema asali lazima mlambe kwa sababu walilamba kwenye.
Lazima muwapongeze. Unajua usije ukajisifu mbio bila kumtizama anayekukimbiza na mwendo kiasi gani. Kila msimu, kila ligi inakuwa na surprise package yake. Msimu huu kuna timu ambazo ni za ushindani, humo ndani ndio utaweka sijui Simba, Yanga, utaweka Azam, utaweka Singida Black Stars ambao mimi nilideclare interest tangu mwanzo, utaweka Fountain Gate, walikuwa na timu nzuri. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anazungumza kuhusu Tabora. Lakini all of a sudden wamebadilisha upepo, wamekuwa ni timu ambayo imeonyesha ushindani, imekamua vigogo na of course ni kitu cha wao kujivunia, japo dirisha dogo ili linakuja ili muwaombee. Watu washatoa sana macho pale, ilishafunguliwa maana yake si ndio nasema, yani sasa watu wameshatoa sana macho pale kwenye no.
Wametoa macho wapi?
Mimi sasa nyinyi mnataka nini? Mnataka niwakandie uongo au niwasifie ukweli?
Kwa tayari kuna watu wametoa macho eh.
Of course kuna wachezaji wengi
Hata Jibril Sila pia tunasikia kuna ofa.
si wenyewe pale tumeenda kuangalia pale. Sisi ofa hatukatai.
Jibril mmepokea?
Hatujapata ofa, hatujapata ofa ya mchezaji yoyote rasmi.
Hamjapokea kutoka Yanga?
Hatujapata ofa ya mchezaji yoyote ndani ya klabu yetu rasmi.
Ikitokea kutoka Yanga
Ikitokea tunapokea na tunawakaribisha timu yoyote ya ligi kuu hapa Tanzania au nje ya Tanzania au nje ya Afrika, kokote.
na Yanga wakifika kwa Jibril,
Ikifika wakimtaka Jibril, sisi hatuna tatizo.
Yanga wakifika ikafika yani.
You want Jibril Sila, you want Faisal, you want Nado, you want goalkeeper Mohamed Mustafa, you want Yoro, mchezaji yoyote, yani ukitaka hata zaka za kazi,
Wanasema kwa Fei
Wanamuuza mpaka babu zako.
sisi tunapokea ofa yake.
nzuri.
Wewe ukija tunazungumza mezani, ukifika ofa we close the deal.
Wanasema Simba hajakuja kuhusu Fei.
Nani?
Wanasema Simba kuhusu Fei.
Hawajawahi hata kusogea geti lile chungu. Hawajawahi hata kusogea.
Maana hajataja.
Sasa nyinyi mnatakiwa msikilize hiki ambacho nakisema mimi, nakisema hapa publicly, na hii ni kauli ambayo niliambiwa na CEO siku ukiulizwa sema hakuna ofa yoyote hata ya mchezaji wa mkopo ambayo tumepokea kama timu.
Wamekuja wajaja.
Yaani hata mtu akuja kusema kuna timu yenu ya vijana hapa under 20 naomba vipaji viwili tukaendeleze, hakuna. Kwa hiyo ikitokea Sisi tulivyo sasa, kwa sababu hatupendi kutolewa nishai, sisi tutatangaza wenyewe.
Na mnatangaza.
Klabu imepokea ofa ya kutoka sehemu fulani. Kwani sisi tushawahi kufanya?
Yeah.
Na ndio utaratibu wetu. Sisi mambo kwa ushahidi wazi wazi.
Mlitangaza kwa Dube.
Na kuna mwingine yoyote ambaye mmemchungulia kwa ajili ya kuongeza nguvu katika dirisha?
Mwalimu leo ndo atatuma ripoti yake usiku wa leo. Kwa sababu alisema kwamba naombeni kwanza nimalize raundi ya kwanza. Sisi tumecheza mechi yetu ya 15 leo na usiku wa leo ndo anatakiwa aiwasilishe hiyo ripoti yake. Then kuanzia kesho management inakaa kufanya assessment. Kama kuna mchezaji wa kupungua, wiki hii mimi nishamwambia bosi, mchuzi wa mbwa unanywewa wa moto.
Namchinja.
Yaani wiki hii kuna mabango nishaandaa thank you, bado picha tu.
Na pia mnatamani labda
Na kama kuna mtu anataka kuingia, mabango yale ya welcome yapo ya kutosha.
Alassane tumemuona
Lukaku
Amefunga leo.
tumtarajie sana ndani ya Azam FC.
kacheza dakika 3 tu Alassane, hilo hilo.
Goli la Mungu nisaidie.
Yaani kwenye mpira, kwenye kufa kufa tu, hata ufe na malaria, umwe na nyuki, sijui nyigu,
Goli la mama ni bebe.
Kabwe
ukabwe, ulale usingizini, jinamizi, walete. Alassane Diao Lukaku is back.
Muulizeni mambo ya usajili, mechi ya leo ishapita.
Kwenye msimamo pale vipi? Kileleni ni baridi.
Msikilizeni lakini anahoja eh?
Hata anaoja eh?
baridi pale
Point we are happy kwamba tunaongoza ligi kwa sababu kile ambacho tumekikunja ndo kinamata zaidi kuliko ambacho umekipoteza au ambacho unakitarajia. Unlucky ni kwamba kuna wenzetu bado wana mechi zao ziko mkononi, lakini sisi haijalishi. Kikubwa ni kwamba tumeshinda mechi zetu sisi tukaenda hapo mbele. Kuna wakati viporo haviliki, kuna wakati viporo vinachacha. Ushawahi kuona ng'ombe anamgeuza mwenye nyumba kwa yeye ndo asusa ya nani ya Christmas? Ndo kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo nafikiri ni jitihada binafsi ambazo zimefanywa na wachezaji wetu. Tunawashukuru sana kwa nguvu yao, wamefanya kitu kizuri sana kwa hapo. Mwalimu amekuja ameikuta timu katikati, ameichukua ilipo, piga vigogo, piga kati, piga wadogo, hajapendelea.
Vigogo amepiga
Vigogo tena.
Kapiga vigogo, kapiga wakati, kapiga na wadogo,
vigogo.
Vigogo anadai hawakuwa sawa.
Mbona kigogo umemsisitizia
hajapendelea. Nasisitiza ili wajue kwamba tulipiga na
nani?
Kigogo ama kigogo?
tulifungua njia. Hujasikia ile Azam fungua njia, oh, wengine wanataka
Ni kigogo ama ni vigogo?
Kwa mnaifungua
kuingia. Tulifungua sisi njia bana.
Wanasema hawakuwa sawa lakini. Wanasema hawakuwa sawa.
Walivyokuwa sawa mechi iliyofuata wakachukua 3. Walivyokuwa sawa sijui mechi nini nini wakachukua 2. Hawajakaa sawa wakapasuka tena. Afu Mungu saidie ya Rabbi nafsi yangu ndo moja moja juzi Wanakuja tena Dar es Salaam.
Ibwe, alo mmewafanyia vurugu.
Naam. Hapana.
Amani ilitawala.
Hatujafanya vurugu kabisa.
Aseme semaji kweli?
Mbuzi tumewafanyia vurugu.
Vurugu kwa sababu imetufunga tu kwa bahati nasibu.
Ndo vurugu pekee. Tumefanya vurugu isiyoumiza.
Kwani muhusika
Vurugu
Unajua
yupo?
isiyoumiza.
hawa wameshinda alafu hawana furaha.
Tena
Hawana furaha si huyu?
Du.
Hebu mtazameni kwanza kwenye ndani ya miwani.
Sasa mimi nifurahie kupiga bomu mochwari kweli.
Furaha ipo. Mochwari.
Toka bana. Mechi nzuri. Ladies and gentlemen, that was it for today.
Alikocheza alikokuwa.
Nimefurahi sana kuwaona. Tunawakaribisha sana raundi ya pili hapa Azam Complex Chamazi.
Karibu Babati.
anauzwa auzi
Nani? Mchezaji yoyote anayepatikana Azam FC anauzwa. Lete maombi rasmi, tuzungumze ofa, tukubaliane, uchukue.
wafike tu pale. Hivi ni bei ngapi kwa Feisal?
Dola milioni 2. Wala ina story. Eh bana, nyinyi mna mchezaji wa thamani ya dola milioni ngapi?
Dola?
Dola milioni 1.5.
Umenielewa sijui?
Nimekuelewa.
Ndio football iliko.
Hiyo ni kodi.
Anajulikana.
Mchezaji wetu huyo.
Yupi?
Selemani Mwalimu
Ha?
Ndio maana wamebadilishana
Yupi mchezaji wetu?
Wa kwetu
namba.
Yupi?
si pesa ya dola milioni 2.
Sawa.
Hey.
Na huyo 1.5.
Na leo hamjapata mtu.
1.5.
Moja ndio sasa huyo wa kina mbuzi huyo. Wa kwao.
Wewe ni wa kwetu.
Ibwe, kwenye kikosi cha Fountain leo hamjapata mtu yoyote ambaye anaweza akaingia kwenye
Wa kwetu.
No, tuna
Yaani wale wote wanaweza kucheza kwenye timu yao. Wote wale.
kwa tunavyoangalia pale 1 2 3 kama 4 hivi.
Namba kuna Selemani Mwalimu mshambuliaji yule, kama anafaa.
Sio wanne shaka wewe. Sema ukweli.
Is a talent, mchezaji mzuri sana mashallah.
Unapotaja hilo jina taja kwa adabu na heshima.
Anajua sana.
Ana mabao 6.
Doktor, anaitwa Doktor Seleman
Ana tuzo 7.
Una mpango, inaonekana kama mnammezea mate.
Mwalimu. Kuna kwa alivyo vile, mfano akiitwa timu ya taifa akafanya kazi nzuri. Sisi Azam FC tunajitolea ile jukwaa la kule tutaliita Selemani Mwalimu.
Kama mnamkaribisha hivi. Mnaanza kumkaribisha hivi.
Sisi hatujazungumza.
Zai, huo ni uchochezi.
Huyu mtoto mimi nishamuona mnafiki.
Huo ni uchochezi.
Chamazi hapa amani ipo lakini.
Ana unafiki.
Lakini sisi sera za Azam ni kama zetu tu.
Mnafiki.
Mnabadilishana.
Sio kubadilishana. Mkimtaka leteni ofa.
Si hatutaki kubadilishana. Sisi mpira ni biashara.
Yeah. Toa kibunda tunaishi.
Unavyoniona hapa. Sisi
Wapo, kwani hujui?
Eti
cha nini hiki?
wana swap, wanasema ni kuswap
Kwani hujui?
Sizitaki mbichi hizi.
semaji. Semaji ni kuswap wanaita.
Kuswap player hatutaki sisi.
Yani
Sisi wachezaji wetu ambao tuko nao, kama mtu ataruhusiwa kuondoka atakwenda, Kama anaingia mtu mwingine ni wa kwetu.
Piga hela.
Sisi biashara za kuanza kukosololana, tumekaa kwenye jukwaa unaangalia, afu tumewapa yule. Hatutaki mambo hayo.
Mara mwisho kuongea na Kipre ilikuwa lini?
Sasa unamsema mbuzi hapo.
Na nani? Kipre Junior.
Ilikuwa lini mara mwisho kuzungumza naye?
Kipre nimeongea naye 4 5 days ago, 6 I think. Baada ya mechi ile ambayo alicheza kule.
Nilijua.
Sasa mimi na kitu gani cha muhimu cha kuongea naye zaidi ya kumkumbusha kwamba kushoto ndo kubovu? Wewe vipi bwana?
Hashimu, siku mwema.
Asante. Naambia piga huku kushoto, aendi huko.